Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur'ani. Walillahi alhamdu, tunaendelea na darasa letu hili la tafsiri ya Qur'ani, na tukiwa bado tuko kwenye Suratu Nur na tunaondokea aya ya 40. Aya ya 40 ya Suratu Nur ndio ambayo tutaitafsiri tafsiri kwa ufupi ili kuweka wazi makusudio, yani maana iliyokusudiwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Au kadhulumatin fi bahari lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawj min fawqihi sahab dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutoa mfano wa amali mbaya za wale makafiri baada ya kuzishabihisha ni sawasawa na mlenge imamangati, yani yale yanayoonekana kama ni maji kwenye jangwa au barabara wakati wa jua kali. Anatoa mfano wa pili juu ya amali hizo kwa kusema au kadhulumatin, au amali zao ziko kama giza, fi bahari, zitakuwa kama giza, fi bahari lujii, katika bahari yenye maji mengi. Au kadhulumatin, au ni kama giza zile amali zao mbaya wale makafiri. Au kadhulumatin, au ni kama giza vile zilivyo, fi bahari lujiyin, lililo katika bahari yenye maji mengi. Fi bahari lujiyin, lililo katika bahari yenye maji mengi. Na inajulikana bahari ikiwa na maji mengi, basi inakuwa maji yake ni meusi sana. Unapopita kule baharini ukiona maji ni meusi kupitiliza, basi hayo maji ni mengi mno, yatakuwa na kurubia pima 150 au hata pima 200. Au kadhulumatin, au ni kama giza zile amali zao zilivyo au zitakavyokuwa, fi bahari lujiyin, lililo katika bahari yenye maji mengi. Yaghshahu maujun, hulifunika giza hilo mawimbi, min fauqihi, juu ya mawimbi, maujun, mawimbi mengine, min fauqihi, juu ya mawimbi, sahabun, kuna mawingu. Ikiwa mtu ni msafiri wa baharini, kukiwa na wingu, yale maji yanafanya weusi. Sasa yakiwa ni mengi tokea hapo yamefanya weusi, basi lile giza lake linaogopesha. Hata sisi tulipokuwa tukivua hapo zamani, unaweza ukaogopa yale maji yalivyo meusi, utafikiria labda lami. Uko juu ya chombo, pengine unashusha nyavu, lakini pia una wasiwasi yale maji yalivyo meusi, kwa maana ni mengi, lakini pia kumefanyika wingu, kwa hiyo yamezidi ule weusi wake. Mungu ndo anazishabihisha amali mbaya za makafiri. Au kadhulumatin, au ni kama giza, fi bahari lujii, lililo katika bahari yenye maji mengi.
Maji ni mengi alafu kafanyika giza la mawingu. Yaghshahu maujun, likayafunika maji hayo ambayo yanajiza, maujun, mawimbi, min fauqihi, juu ya mawimbi, maujun, kuna mawimbi, min fauqihi, juu ya mawimbi yale ya mara ya pili, sahabun, kuna mawingu, sahabun, kuna mawingu. Maji ni mengi, tumefahamiana. Maji ni mengi kwa maana kina chake ni kikubwa, lakini yakawa yamefunikwa na giza yakazidi ule weusi. Lakini maji hayo pia yakafunikwa na mawimbi, lakini na yale mawimbi madogo yakaweko makubwa mengine, lakini na juu ya mawimbi hayo ya mara ya pili kuna mawingu. Tumefahamiana eh? Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, giza baadhi yake juu ya baadhi. Kwa maana kutakuwa kuna giza la bahari, kuna giza la mawimbi ya kwanza, kuna giza la mawimbi ya pili, na kuna giza la mawingu. Hilo giza huwa limekamilia, mnasemaje? Kutakuwa kuna giza la bahari, lakini baada ya giza la bahari, kwa sababu yale maji ni mengi, ndio likapatikana lile giza la bahari. Kuna giza la mwanzo la mawimbi, tumefahamiana. Halafu kukawa kuna giza jengine la mawimbi, kwa maana kuna makubwa na madogo, lakini baada yake na huko juu kukawa kuna giza la mawingu. Tunasema hivi, maji yanapokuwa ni mengi, maji ya baharini huwa yanafanya weusi mkubwa sana kimaumbile yake. Lakini baada ya giza hilo la bahari, kwamba maji ni mengi, kuna giza la mawingu kuna giza la mawimbi ya kwanza. Lakini baada ya mawimbi hayo ya kwanza madogo madogo, kuna na makubwa, mawimbi ya aina ya pili. Lakini isitoshe kuna giza la mawingu. Ndiyo Mungu akasema dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhi, ni giza baadhi yake juu ya baadhi. Ile bahari wenyewe ina giza kabisa kwa sababu ya maji mengi, lakini ina mawimbi makubwa. Halafu kuna mawimbi madogo, halafu kuna mawimbi makubwa, halafu kuna giza la mawingu. Hilo ni giza baadhi yake juu ya baadhi. Idha akhraja yadahu, atakapoutoa mkono wake kwenye giza hili, lam yakadi yaraha, hakurubii kuuona. Kwa giza lile la maji, giza lilosababishwa na mawimbi madogo na yale makubwa, na juu kuna giza jingine, akitoa ule mkono wake ule mtu akiutoa hivi kuangalia, basi lam yakadi yaraha, hakurubii kuuona. Kwa maana amali zile za makafiri zitakuwa zimefunikwa kiasi ambacho ikifika ile siku ya Kiyama hazioni, kwa maana hazimnufaishi, kwa sababu kuna vitu vimepandikizana, kama ilivyopandikizana giza hilo la maji mengi, alafu juu kuna mawimbi madogo, kuna mawimbi makubwa, juu kuna giza la mawingu. Vile vile kafiri na yeye ana majiza matatu. Kuna giza la itikadi, itikadi yake siyo itikadi ya imani ya kidini aliyokuwa nayo sio. Halafu kuna giza la kauli, kauli yake inasema hakuna Mungu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa haki, hakuna pepo wala hakuna moto wala hakuna hesabu. Lakini kuna dhulmatul fi'li, giza la matendo. Matendo yake pia yamekuwa ni yenye giza, yameshabihishwa ni kama giza. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran, na yule ambaye hatomfanyia Mwenyezi Mungu nuru, Fama lahu min nurin, hakuna kwake wa kumpa nuru. Kwa maana yule ambaye hajamuongoza Mungu hakuna wa kumuongoza, hata ifanyike jitihada gani. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran, na yule ambaye hajamfanyia Mwenyezi Mungu nuru akaweza kuiona haki, fama lahu min nurin, hana yeye nuru, yani hakuna wa kumuongoza. Ambaye Mungu hajamuongoza hakuna wa kumuongoza. Kwa hiyo aya hii tuliyomalizia ya 40 na ile tuliyotokana nayo ya 39 zina mahusiano mamoja juu ya kuonyeshea amali za makafiri siku ya Kiyama wataziona, lakini hazitowanufaisha kitu. Tumefahamiana eh? Kwa sababu amali zao ndo zimeshabihishwa kama hivyo, ni kama amali za khadaa, wataziona lakini hawapati manufaa. Na mfano wa pili ndo Mungu akasema au kadhulumatin, au ni kama giza, amali za makafiri zile mbaya, au kadhulumatin, au ni kama giza, fi bahari lujiyi, lililo katika bahari yenye maji mengi. Maji ni mengi, yamefanya giza weusi. Yaghashahu, yakalifunika giza hilo hilo la maji mengi hilo. Yaghashahu, yakalifunika giza hilo hilo la maji mengi. Maujun, mawimbi madogo madogo. Tumefahamiana eh? Min fauqihi, kwa juu yake, maujun, kuna mawimbi mengine makubwa. Min fauqihi, juu ya mawimbi hayo ya mara ya pili, yani yale makubwa. Sahabun, kuna mawingu, kwamba hakuna jua. Huo weusi utakuwa umekamilia huo. Ndio Mungu akasema dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, giza baadhi yake juu ya baadhi, yani limepandikizana. Giza la maji yaliyokuwa ni mengi, giza la mawimbi ya kwanza madogo madogo, giza la mawimbi ya pili makubwa, giza la mawingu. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, ni giza hilo baadhi yake juu ya baadhi, limeshikamana. Idha akhraja yadahu, atakapotoa mkono wake kwa giza lilivyokuwa jingi, lam yakadi yaraha, hakurubii kuuona. Na haya zaidi wavuvi mkiwauliza wanalijua hili, wakati ambapo wamefika kwenye bahari yenye maji mengi na mawimbi ni makubwa madogo na makubwa, lakini na kukafanya wingu, basi ni sahihi hivi anavyosema Mungu, kama mkono wako utautoa hivi uangalie, basi unakurubia huoni, unakurubia kutokuuona ule mkono. Hizi ni kuonesha amali za makafiri zilivyokuwa ni mbaya, kwa sababu kama tulivyosema makafiri wao wanajiza la itikadi, wanajiza la maneno wanaoyasema, lakini pia kuna jiza la matendo yao. Kwa hiyo dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, jiza baadhi yake juu ya baadhi. Idha akhraja yadahu, atakapoutoa mkono wake yule anayeangalia katika jiza aina hii, lam yakad yaraha, hakurubii kuuona huo, kwa jiza lilivyokuwa jingi. Waman lam yaj'al llahu lahu nuran, na yule ambaye Mungu hajamjaalia kuwa na nuru. Waman lam yaj'al llahu lahu nuran, na yule ambaye Mwenyezi Mungu hajamfanyia nuru, yani hajamjaalia kuwa na nuru, fama lahu min nurin, hana yeye nuru. Kwa maana yule ambaye Mungu hajamuongoza basi hakuna wa kumuongoza, hata mkafanya juhudi gani, juhudi hiyo itagonga ukuta. Tumefahamiana eh? Hapo tutaweka aya mbili hizi tulizosoma juzi na hii tunayomalizia leo ni mifano inayoshabihishiwa amali mbaya za makafiri, kiasi ambavyo siku ya Kiyama watakwenda kupata hasara. Wataziona amali zao zile, lakini hazitoweza kuwasaidia kitu chochote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafia wa amalan saliha. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat alahyai minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.